Ni aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Lukamba ya pamoja na Mange Kimambi.
Yep.
Naona Lukamba bwana bado anazidi kuendeleza hii vita kati yake pamoja na Mange Kimambi.
Sawa.
Naona bwana hapa ameweza kuposti hii issue ambayo toka juzi jana aliweza pia kuizungumzia kwamba Mange Kimambi, usijidanganye kwenye app yako, hata kama kuna users milioni 2, kwanza hao ni wa kutengeneza, wakizidi sana hapo user no 70,000 mpaka 80,000, na hao 80,000 sio wote wanaolipa pesa.
Mm. Okay. Okay. Mm.
Watu wanatumia password moja, watu watano mpaka wanane.
Okay.
Unaona?
Mm.
Mtu tu anaomba username moja, mtu unakuta wanatumia watu wengi wengi, unaona?
Sawa.
Sasa akasema kwamba usidanganye watu kwamba tunaingiza pesa nyingi.
Mm.
Watu wanapiga hesabu milioni 2, sijui amekuta watu wote wako online na nini, watu wanadhania kwamba unapata bilioni 2, lakini kumbe ni uongo tu, sijui nini nini nini.
Mm. Sawa.
Ikizidi sana huyu Lukamba anasema kwamba Mange Kimambi ikizidi sana pesa ambayo anaingiza ni milioni 60 au 50.
Lukamba. Mm. Sawa.
Unaona? Sasa kuna comment hapa ya shabiki mmoja ameweza Lukamba ameweza kuitoka kwa Mange Kimambi huko, walikuwa hapo wanajaribu kutukanana sijui na nini. Huyu hapa sasa kwamba haya, leta tusi jingine, twende kazi, mtoto wa mama sijui ni nini, unajua zile.
Okay. Okay.
Huyu hapa anajiita Good Hope akaja akasema mpaka adhalilishe watu, mpaka adhalilishe watu. Kwa taarifa yako, watu wanapeana password, wanatumia watu hata watatu kwa buku.
Okay. Kwa hiyo unajua huenda hawa watu ambao wanasema hivyo wameshaona hicho kitu.
Wameshajaribu wewe.
Wameshajaribu sema inawezekana mwanangu. Yaani ukiingia mwanangu hivi nini fresh bwana. Mbona magoli mwanangu?
Sema sasa hadi muwe karibu karibu. Au wanapigana hata simu.
Nitakuwa mweka.
Oya, kuna hii hapa, chukua, ingia.
Mm. Kwa maana je, ukinipa yani nini haiwezekani?
Asi ndio anasema kwamba ile kupeana kwamba wanachukua, yani hadi watu tu tunafahamiana.
Mnafahamiana.
Ila kama watu hatufahamiani hivi manake huwezi ukampa password na nini na vitu kama vile.
Ambaye mtu muamini. Yeah.
Sasa huyu hapa kaka wa taifa ambaye ni Lukamba akaja akachukua hiyo sasa hiyo habari ya huyu shabiki aliyesema kwamba watu wanatumia password. Wanatumia password, kwamba watu wanapeana password. Wanatumia watu hata watatu kwa buku.
Okay.
Huyu hapa akaja akasema kwamba Lukamba akaja akasema kwamba naona unazidi kudanganya watu wakati password watu wanagawana. Anasema tena app yako ya kibwege sana. Au ni kwa kuwa tayari ulikuwa umejiweka kundi moja na kina Bakhresa na GSM. Alafu naomba kuuliza, wakati unaandika utajiri wako ni sawa na GSM na Bakhresa, hivi uliwaza nini kwanza? Hivi ulifikiria kweli? Unajua wewe dada, kwanza nilimbukeni sana. Alafu nimegundua hujui vitu wewe. Kukaa sana Marekani kumekufanya vitu vingi kwanza Tanzania vikupite. Kwanza tu vya Tanzania vikupite. Unaona Watanzania kama ni washamba sana, eti wewe ndo mjanja sana. Alafu unajikutaga kama unajua kila kitu, wakati Tanzania ya sasa sio ulioiacha wewe. Watu sio mazuzu. Alafu huku Tanzania watu wana hela. Wewe unavyokaa unajisifia na vihela vyako na vihela mbuzi, alafu eti unajifanya unajifananisha na GSM pamoja na Bakhresa kwa bukubuku. I say, unanichekesha sana. Hivi umefikia level hiyo kweli ya kudhalilisha uelewa wako? Wivu wewe unamjua GSM wewe? Bakhresa unamjua vizuri kweli wewe? Unajua anaingiza shingapi kwa siku? Nilikuona huna akili ulivyoposti video ya Professor J, alafu bado ukabisha sio kosa. Hali ya kuwa hata huko Marekani unako kusujudia, hilo ni kosa kisheria. Kimaadili ya uandishi ni kosa, na hata jinai kiutu bado ni kosa. Lakini bado umemdhalilisha lakini bado umedhihirisha unavyojifananisha na GSM pamoja na Bakhresa. Hapo ndo nimekudharau sana ise, na heshima yangu yote imeshuka kwako. Alafu unasema level yako ni kukaa na kuongea na GSM pamoja na Bakhresa. Nikwambie tu, hata siku moja Bakhresa na GSM hawezi kukaa na mtu kama wewe usiokuwa na hadhi meza moja. Ni aibu kwao kukutana na wewe. Wewe ni wa kukwepwa, maana wewe ni aibu, mtu unayedhalilisha kila mtu. Nani anataka ukaribu na wewe? Hata watu wakiwa karibu na wewe utakuwa na siri, maana ni kujivua nguo. Unazusha kutwa maneno ya uongo na kweli, unadhalilisha hadi utupu wa watu. Nani anakutaka wewe? Wewe utakufa mpweke. Hakuna mtu yoyote mwenye akili anahitaji kuonekana yupo karibu na wewe. Hakuna. Hata kama unao watu wako wewe, unaona ulio karibu nao, unaona wana akili, wachunguze kidogo, ukute nao ni wana matatizo, mnafanana. Hakuna mtu anayejielewa kweli kweli akawa na ukaribu na wewe. Umebaki na wapumbavu watupu. Hata wawe viongozi bado ni wapumbavu watupu. Mtu mwenye akili hawezi kuwa karibu na wewe. Unayeumiza watu, unayedhalilisha watu, unayebulu watu, huyo atakuwa ni mwehu tu asiyejielewa, aliyebahatika kuwa na cheo. Inaendelea kwamba huyu kiongozi akiwa na Mange ni mpumbavu aliyebahatika.
Akiwa na Mange Kimambi atakuwa ni mtu ambaye ni mpumbafu kupata cheo. Ise, kwamba hata hao ambao unaishi nao bado hata akili yao itakuwa sio sawa. Kwa sababu utawezaje kuishi na Mange Kimambi, mtu ambaye yuko anafanya iko na kile? Lakini Mange yeye aliweza kusema kwamba kwenye swala la kutumia si username moja na password, akwambia hicho kitu hakiwezi kutokea kwenye app yake na haiwezekani. Akwambia haiwezekani na haiwezekani, haitawezekana.
Sasa waliojaribu wamewezaje?
Hapo sasa ndo sijui, lakini akashakanusha, anatoa vigezo, mara mambo ya email, mara ni nini, labda hiyo simu, yani simu ziwe tofauti tofauti, alafu yani ziwe simu kama ni tatu lakini za mtu mmoja anatumia email moja, anaweza kaingia. Lakini kwamba eti wewe mimi hapa email yangu tofauti, wewe email yako hivyo, kila mtu afu tuingilie kwa mtu mmoja, tuingie tuchukue password na user, akasema kwamba haiwezekani, haiwezekani hiyo, labda sio kama app ya taifa. Kwa hiyo yeye mwenyewe anajikubali, anajua alivyo secure. Kwa hiyo wanaosema hivyo hatujui wenyewe wamewezaje, lakini mhusika kasema haiwezekani. Sasa kama mhusika akasema haiwezekani, alafu nyinyi mnasema mmeweza, hapo sasa ndo watawafukuza kazi ambao wamewapa hiyo kazi ya kutengeneza. Hatari mno.